Bwana asifiwe sana. Hii picha inawakilisha kila mwanadamu, mwanadamu yoyote ambaye yuko hapa na aliye nje, ndivyo alivyo. Na hizi mbele zilizopo hapa ni njia ambazo kila mwanadamu amewekewa mbele yake, na nilikueleza mimi ninazo, wewe unazo, yule anazo, mwingine anazo, kila mtu anazo, bila kujali ameokoka, bila kujali hajaokoka, lakini ile kwamba ni mwanadamu aliwekewa njia za kwake. Amen. Kuna njia ambazo ziko mbele, na nilisema hizi njia unazoziona hizi ni njia ambazo hazionekaniki kwa macho ya nyama, zinaonekanika kwa macho ya rohoni. Amen. Huyu mwanadamu ni huyu huyu pia ana kazi, huyu huyu pia ni mkulima, huyu huyu pia yupo kwenye ndoa, huyu huyu pia anatafuta hela, huyu huyu pia ni mtumishi wa Mungu. Na inaweza ikawa ziko nyingi sana. Kwa mfano, huyu mtu anafanya kazi, ana miradi mingi kadha wa kadha, anataka aone hatua na mafanikio yake, aone furaha kwenye maisha na miradi na ajira ambayo anayo. Lakini ulimwengu wa roho, njia ambayo Mungu amemwekewa anatakiwa aifuate ili furaha itokee kwenye kazi anayofanya, itokee amani, itokee mafanikio kwenye biashara anayofanya. Njia ambayo Mungu amemwekea ni hii. Kwa lazima apite kuanzia hapa. Hii ndio njia anayotakiwa aifuate. Hii njia akiifuata atakuwa na kicheko siku zote kwenye maisha yake. Lakini pia ni mkulima, analima mpunga, analima mahindi, ni mkulima wa ufuta, mkulima wa mafuta sijui alizeti, ni mkulima wa ndizi. Njia ambazo Mungu amemwekea kwenye kilimo ni hii. Kwa lazima atoke hapa afuate. Hii ndio njia ambayo amewekea kwenye ndoa, ili afikie mpaka uzee, mke mume wote wamejaa mvi, wasifikie kiwango cha furaha na kicheko. Njia ya ndoa ya kufanya ndoa iwe kama paradiso ni hii. Lazima afuate hii njia. Then akifuata hii njia, siku zote watakuwa wanamfurahia Mungu na kila mtu atamfurahia mwenzake. Vivyo hivyo kwenye hela, vivyo hivyo kwenye huduma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba unisikilize. Kama ulikuwa hujui, ujue. Kama ulikuwa unajua, basi ukumbuke. Amen. Ukisoma kwenye uumbaji wa Mungu wa viumbe vyote, na ukisoma elimu ya njia za Mungu, ukisoma elimu ya uumbaji na elimu ya njia za Mungu, ukioanisha kwa msingi wa mtiririko wote, utagundua yafuatayo. Jambo la kwanza, utagundua kwamba kila kiumbe ambacho Mungu alikuwa anakiumba, kiwe mbinguni kiwe duniani, alikiumbia njia za kwake au alikiwekea njia za kwake. Ukianza mbinguni, alipokuwa anaumba maserafi aliwawekea njia za kwao. Alipokuwa anaumba makerubi aliwawekea njia za kwao. Alipokuwa anaumba maserafi aliwawekea njia za kwao, malaika njia za kwao, wenye uhai wanne njia za kwao, wazee 24 njia za kwao. Kwa hiyo kila kiumbe kilipokuwa kinaumbwa alikiwekea njia ya kwake ambayo sio sawa na njia ya kiumbe kingine vilivyo mbinguni. Amen. Kwa sababu ukisoma elimu ya njia ya Mungu kwa viumbe vyake utagundua kwamba kila kiumbe kiliwekewa njia. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, utagundua kwamba pia njia ambazo alizokuwa ameziweka ndani ya kila kiumbe hazifanani. Kwa hiyo njia alizokuwa ameziweka ndani ya kerubi sio sawa na njia alizokuwa ameweka ndani ya maserafi. Njia alizokuwa ameweka ndani ya maserafi sio sawa na njia alizokuwa ameweka kwa malaika. Vivyo hivyo kwa wazee 24 uhai wanne. Na unaposoma tofauti, kwa nini? Kuna sababu zifuatazo kama mbili. Sababu ya kwanza